Kama mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Nigeria, Philip Obaji ameangazia mengi kwa miaka mingi, ikiwa ni pamoja na makundi yenye itikadi kali, biashara haramu ya binadamu na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Lakini taarifa iliyomvutia zaidi mwandishi huyu wa gazeti la Daily Beast ni ya kundi la Wagner la Russia huko Afrika Magharibi.
Licha ya kifo cha mwanzilishi wake Yevgeny Prigozhin, bado kuna mengi kuhusu kikundi hiki ambacho hatujazungumza ambayo tunahitaji kuwaambia ulimwengu.
The death of its founder, Yevgeny Prigozhin, there's still so much around this group that we haven't spoken about that we need to tell the world about.
Obaji ataendelea kuripoti kuhusu shirika hilo la mamluki kupitia ushirika wa kuripoti wa Jim Hogg uliodhaminiwa na kituo cha kimataifa cha wanahabari au ICFJ. ICFJ ilimtuza Obaji na wanahabari wengine mjini Washington mwishoni mwa Septemba.
So these journalists have different approaches to telling really interesting stories, often about communities that are undercovered in the regular media.
Wanahabari hao wana mbinu tofauti za kuelekeza ripoti za kuvutia sana, mara nyingi kuhusu jamii ambazo hazijaangaziwa katika vyombo vya habari vya kawaida.
Ari ya Obaji kuripoti kuhusu kundi la Wagner lilianza mwaka 2018 wakati waandishi watatu wa Kirusi walipouawa kwenye barabara maeneo vijijini katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Watatu hao walikuwa wakichunguza shughuli za wanakandarasi wa kijeshi wa Urusi katika eneo hilo.
And I wanted to really know exactly what this group was doing in that country.
Nilitaka kujua ni nini hasa kikundi hiki kilikuwa kikifanya katika nchi hiyo.
And so that's why I picked up interest.
Ndiyo maana nilipata shauku, na kila ninapouliza maswali huwa kuna swali lingine linachipuka la kuuliza, kwa sababu ninapata majibu ambayo huacha pengo kati yao.
And each time I ask questions, there's always another question to ask, because I get answers that really leaves gaps in between.
Hata hivyo, kuripoti kuhusu taarifa kama hiyo kuna hatari zake.
I mean, three Russian journalists went to investigate and then they got killed.
Waandishi watatu wa habari wa Urusi walikwenda kuchunguza na kisha kuuawa.
Local journalists who try to investigate and ask questions about the Wagner Group either get disappeared or somehow targeted by whether it's Wagner or government forces.
Waandishi wa habari wa ndani wanajaribu kuchunguza na kuuliza maswali kuhusu kundi la Wagner, lakini wanatoweka au kwa namna fulani kulengwa na vikosi vya Wagner.
Shirika la kujitegemea la uhuru wa vyombo vya habari Reporters Without Borders linaelezea Jamhuri ya Afrika ya Kati kama mahali hatari ambapo wanahabari mara nyingi hulengwa na vitisho na vurugu na kukabiliwa na shinikizo kutoka kwa makundi yenye silaha na mamlaka.
That coverage is hardly there in the country because of fear.
Ni nadra sana kupata habari katika nchi hiyo kwa sababu ya hofu, lakini waandishi wao wa habari wa ndani wanajaribu kufanya kazi bila kujulikana na kufanya kazi na vyombo vya habari vya kigeni ili kueleza taarifa hizo.
But there are brave local journalists who try to work anonymously and with foreign media to help these stories get out.
Huku wanahabari wengi wakiwa na hofu ya kuandika masuala nyeti na vyanzo vinavyoogopa kurekodiwa, kuripoti kuhusu vikundi kama vile Wagner ni vigumu. Kwa hivyo, udhamini kama ule ambao Obaji alipokea unaweza kusaidia wanahabari kuripoti taarifa ngumu na kufikia umma kwa upana zaidi.
It is a really interconnected and global society, and what happens in Africa or what happens in South America have ramifications on how we choose to act and what we choose to support and how we want to move forward as a global community.
Ni jamii inayounganishwa na ya kimataifa, na kile kinachotokea Afrika na kinachotokea Amerika Kusini kina athari juu ya jinsi tunavyochagua kutenda na kile tunachochagua kuunga mkono na jinsi tunataka kusonga mbele kama jumuiya ya kimataifa.
Baada ya ziara yake fupi mjini Washington, Obaji anarudi Nigeria kuendelea na kazi yake na mradi wa muda mrefu unaolenga kundi la Wagner. Hubbah Abdi, VOA, Washington DC.